Mtazamaji wa DTTV, karibu tena katika kipindi chako ukipendacho cha Maisha na Watu, ambapo kila weekend unaletewa nami mtangazaji wako Charming Mama. Lakini leo hii studio sipo peke yangu, nipo na watu wangu wa nguvu kabisa na watajitambulisha kwa majina yao. Karibuni.
Mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, utakuwa nami wiki 24 wa Dar es Salaam Tanzanite TV.
Kwa majina naitwa Ayub Amos, ni mkazi wa Ngara.
Karibuni sana mjengoni.
Asante, asante.
Na leo hii niko na mada kabambe ambayo nahitaji nijadili pamoja nanyi, lakini pia na mtazamaji ambaye anatutazama wa Dar es Salaam Tanzanite TV. Mada ambayo inasemaje? Ni kwa nini vijana wengi siku hizi hawapendi kuoa au kuolewa? Karibuni tuweze kujadili mada hii kwa pamoja. Kwanza kabla hamjajadili mada, Ayubu, umeoa?
Ndio.
Vipi kwako Liki, umeolewa? Basi karibu tujadili kwa pamoja tujue kwa nini vijana wengi siku hizi hawapendi kuoa au kuolewa.
Kwanza kabisa vijana wengi si kwamba hapendi kuoa ama kuolewa, ila tu kuna sababu mbalimbali. Na kama naweza ukaniruhusu nikazitaja, basi naweza nikazitaja.
Karibu uendelee uweze kuzitaja.
Kwanza kabisa kuna mitazamo tofauti tofauti ya kijamii ama ya wanajamii. Vijana wengi hawapendi kuoa ama kuolewa kwa sababu ya kiuchumi. Kijana anapohitaji kuoa, anavyoenda kwao na binti, anaambiwa mahari kubwa ambayo kabisa hana uwezo nayo. Kwa mfano kijana anahitaji kuoa, ameenda ameambiwa labda milioni 5. Kwa wakati huo
Milioni 5 hiyo ni nini?
milioni 5 ameambiwa kama mahari ya kulipia binti ili aweze kuolewa.
Sawa.
Sasa unajiuliza kwa wakati huo hiyo milioni 5 ameitoa wapi? Wakati huo ametoka labda masomoni au kabisa bado. Unajua maisha huwa ni taratibu na ni kutafuta. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kigezo cha uchumi, yaani wazazi wanapandisha mahari kila kukicha.
Sawa.
Sababu ya pili naweza nikasema ni makundilika, yaani ule mtazamo kwamba unaoa ili iweje. Kwanza kuoa, tunatumia lugha za mtaani, wanasema kuoa sio unyama.
Ehe, kuoa sio unyama.
Sio unyama. Kwa hiyo kuna tabia ambayo inasababisha vijana wengi wasioe ama kuolewa, ambayo imesababishwa na utandawazi. Anakwambia kuoa sio unyama. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba watu wengi wanaogopa majukumu, kwamba mimi nimemoa fulani, nitawezaje kumlea, nitawezaje kufanya nini? Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa ufupi.
Kwa upande wa mwanamume hiyo wanaogopa majukumu.
Kwa upande wa wanaume baadhi yeah.
Baadhi. Asante sana. Karibu kwa upande wako madam, uweze kutuambia kwa nini hawapendi kuolewa.
Kwa upande wangu mimi ningependa sana kugusia kwa upande zote mbili, kwa wavulana na wasichana pia.
Karibu.
Kitu ambacho naona kwamba ni gumzo sana, watu wanashindwa kukitafsiri kwenye mioyo yao ni ubinafsi. Unajua sisi tumekuwa wabinafsi sana.
Ehe.
Yaani kuna ule ubinafsi mtu anakuwa nao wa maendeleo cha kwanza. Yaani mtu ukishakuwa na ule ubinafsi huwezi ukashare kitu chako na mtu mwingine. Yaani mtu anakuwa anawaza hivi, mimi hiki kitu changu nikienda kushare na huyu mtu
Ambaye ni mwanamke au mwanamume wake,
poti kwa lika, kwa nani, kwa jinsia zote.
jinsia zote.
Anawaza nikienda kushare. Sasa mimi nikisema kwa wadada, mfano kama mimi hapa nimeshatafuta vitu vyangu, nawaza nikienda kuolewa na yule mtu nitakaye kutana naye ni vitaenda kama vilivyokuwa mwanzo au kuna some changes, you know?
Ehe.
Yaani hata kwenye mahusiano haya ya kawaida mtu unakuta maybe kwa sisi wadada unakuta nilikuwa kwenye level fulani ya maisha, baada ya kukutana na mtu fulani level yangu ikashuka, alafu yule mtu nikaachana naye. Sasa likija swala la kuolewa nakuwa ninawaza, hivi vitu nilivyo navyo nikienda kushare na mtu mwingine itaendelea vile? Yaani inakuwa ni chanzo nini cha ubinafsi. Kingine inakuwa ni ile mtazamo wa mtu mwenyewe. Unakuta mdada au mkaka kuna yale maisha ameyazoea na mtazamo wake katika jamii, anawaza akioa ataonekanaje tena, au mdada tena anajiuliza nikiolewa nitaonekanaje.
Yaani kwa hiyo tumefikia hatua hiyo kwamba hata kijana anaweza nikioa nitaonekanaje. Ni jinsi gani inaonyesha siku hizi swala la ndoa sio kipaumbele kabisa kwa watu hawa.
Ndio, sio kipaumbele kabisa, na anakuwa Mfano yani unakuta wale wakaka ambao niseme ni mabisho.
Ehe. Bishio haswa.
Wavaa soksi nyeupe.
Ehe.
Yaani anawaza nianze kuvaa suruali ya kitambaa, naenda kanisani.
Kwani lakini kuoa ni makubaliano. Huenda hata unayemuoa amekubaliana na uvaaji wako wa soksi, akapenda ukaendelea kuvaa soksi.
Sasa unakuta amempenda ambaye hakubaliani na hivyo vitu.
Se, kwa hiyo naona bora aendelee kuwa single.
Aendelee kuwa single tu. Yeah.
Karibu tuendelee.
Sababu nyingine ya vijana inayosababisha waoe ama wasiolewe, sababu nyingine kabisa kuna mitazamo ya kidini. Unakuta labda mtu ni mlokole akienda kumtafuta fulani anakataa. Kwa hiyo hata dini inachangia baadhi ya watu waoe ama wasiolewe. Lakini
Hebu naomba ifafanue vizuri hiyo. Kwa mfano kama ni mlokole, huenda ina maana sitapata mlokole mwenzangu.
yani nilichokizungumza ni kwamba labda mimi ni mlokole nahitaji kumwoa mtoto wa shehe. Hapo nakuta ni changamoto kubwa kutokana na imani zinakuwa tofauti, na yenyewe inaweza kuwa ni sababu ya mojawapo ya watu kuoa ama kutoolewa.
Ehe. Imani zinakuwa tofauti.
Lakini sababu nyingine ni tabia. Ndugu yangu hapa naongea na umma kupitia chombo hiki cha habari cha Dar es Salaam Tanzanite TV.
Kivipi?
Hakuna mwanaume yeyote duniani,
Hakuna mwanamme yeyote duniani ambaye
anataka kuoa mwanamke ambaye ana tabia mbaya, hayupo.
ndio.
Tunapozungumza tabia mbaya, hakuna mwanaume yeyote duniani atakayemuoa binti ambaye kila siku yeye ni kulewa, ni kuvaa nguo ambazo hazieleweki, miniskirt, ni kutukanana.
Sio za maadili.
Yaani huyo mwanaume dunia hii hayupo, hata kama yeye alikuwa na hizo tabia.
Lakini kuna wanaume ambao wanapenda wanawake wanaovaa miniskirts, wanaovaa crop top, wanaojiachia.
Sijakataa.
Wapo wanaume wanapenda wanawake wa namna hiyo.
Hivi imagine kwa nini vijana wengi wa mjini wanapenda kuoa mabinti wa vijijini? Sababu ni hiyo, watarukana. Kuna utofauti wa kuchepuka na kuoa ama kuolewa. Kumbuka kuoa ni agano, kama sijakosea, ni agano. Sasa kwenye kuoa hakuna mwanaume yote duniani, awe mkorofi asiwe mkorofi, ambaye anaweza kutamani kuoa binti mwenye tabia ya hovyo. Yaani binti anatoa matusi, binti anatoa lugha chafu chafu, yaani anaongea ovyo ovyo.
Ndio.
Wanaume wengi wanapenda wanawake watulivu ambao wana lugha nzuri, wana ile si nini ile hekima, ndio vitu ambavyo wanakuwa na vihitaji.
Ehe.
Lakini tofauti na hapo,
Lakini kuna ile sasa umeshampenda binti, tabia zinarekebishika. Huenda ukampenda wa namna hiyo, akaja kwako ukamwambia mama, mimi kuna moja mbili tatu hii sitaki, na akakusikiliza akaacha. Hii nayo imekuwaje?
Sijakataa
Pamoja na kujitetea hapo kwamba mwanamume hata awe muuni awe mvuta bangi, lakini hapendi mwanamke wa namna hiyo.
mwenye tabia mbaya hii.
Ila sasa kuna issue moja pia, hata wanaume pia mna tabia zenu. Na kuna msemo unasema Mungu anakupa wa kufanana naye. Huwezi kuwa wewe mstaarabu, mwenye hekima, mwenye busara, Mwenyezi Mungu akakuletea mwanamke mwenye tabia chafu. Ni kitu ambacho hakiwezekani na hakipo.
Sijakataa kubadilika kupo, tabia ni ngozi, kubadilika kupo japo ni ngumu sana. Kwa hiyo vijana wengi ambacho naweza nikashauri wakiwa kwenye situation ya uchumba ama mahusiano, hebu wajaribu kubadilika wakati huo. Yaani kama anajua yuko kwenye mahusiano, inatakiwa zile changes zianze mapema kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yaani kwambie, usije ukaona mtu kama na kufokea wakati wa uchumba, usije ukahisi atakuja kuheshimu kisha mweka ndani.
Kabla hajaingia kwenye ndoa.
Yaani hiyo haiwezekani sana.
Haiwezekani.
Kwa hiyo vijana wengi wanapenda mabinti wenye tabia nzuri, wenye nani nyuso za kumeremeta, mambo kama hayo. Kuna vitu fulani hivi ni amazing kwa mwanaume anavyokuwa na vihitaji kwa mwanamke.
Umezungumzia huyu ambaye unampata anavaa miniskirt kabla hapo, lakini kuna wengine anakuigizia tabia. Unamuona ni mwema kabla haujamuoa, lakini baada ya kufunga naye ndoa anabadilisha tabia zake, anakengeuka mpaka unajiuliza ni yeye au nimebadilishiwa.
Aha, tunahitaji, kuna kitu tunasema ukweli na uwazi. Kwa hiyo mtu kama umemuoa, kabla ya kuoa ama kuolewa, inatakiwa muambizane ukweli. Bwana mimi kiukweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Sipendi binti anayekesha kwenye klabu. Hata kama sasa hivi nakesha kwenye klabu, nikikuoa sipendi kukuona ukikesha kwenye Kwenye klabu. Mimi ni mtu labda mimi ni mtu wa maombi, napenda nitakapokuwa basi unashiriki katika swala zima la maombi kanisani ama msikitini, sehemu nyingine popote pale. Lakini ile mnavyoambizana ukweli, mtakuja kugundua huyu mtu anapenda hiki, huyu hapendi hiki. Kwa hata kama kabla hujamuoa tayari unakuwa unajua unachokipenda na ambacho ufanyeje hukipendi. Lakini sababu nyingine ya mwisho, siku hizi kuna, si naweza nikasema labda ni utandawazi. Mabinti walio wengi akishamiliki 50,000 mfukoni akamiliki.
Wanaishi kisasa. Tulia hapo, usimalizie hiyo ya mwisho. Pamoja na yote uliyozungumza, nataka twende kwako Riki. Kuna kauli moja wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na mimi naamini kwamba mwanamke anayekupenda bila hata kumwambia zile tabia ambazo hauzipendi, utaona ameachana nazo. Unaweza ukalizungumziaje hili swala la tabia na mienendo?
Hapo kwenye tabia na mienendo hapo. Unajua mwanamke akipenda, sawa, akipenda kweli na ameridhia kuolewa na mwanaume aliye naye kwenye mahusiano, lazima kama kuna tabia ambazo alikuwa anazifanya, unajua mwenyewe kuna tabia ukiwa unazifanya unajua kabisa hii, unajistukia, unasema hizi tabia hizi hata nikiolewa jamani, hapa kwenye mji wa watu sitokaa.
Unajistukia hizi sizo.
Umeona? Mwanamke lazima ataanza kubadilika mwenyewe taratibu, bila kushurutishwa.
Bila kushurutishwa. Na ukiona habadiliki ujue hajafanyaje, hajampenda huyo mwanamme.
Hajampenda mwanaume. Umeona?
Hilo liko wazi.
Yaani hilo liko wazi. Na pia kuna sometimes kuna tabia ambazo zinamfanya mwanamke mwenyewe asibadilike. Unakuta mimi hapa mwanaume ananiambia kwamba sipendi uvae miniskirt, sipendi ufanye hivi, sipendi ufanye hivi. Lakini na mimi kuna vitu vyangu ambavyo sitaki yeye afanye. Lakini yule mwanaume yeye hanisikilizi, anataka mimi nimsikilize. Wanawake wa namna hiyo wapo. Anataka asikilizwe na yeye asikilize, afanyiwe na yeye afanyiwe. Umeona?
Lakini kuna msemo unasema kwamba huwezi kushindana na kichwa cha familia.
Hata kama ukisema huwezi kushindana na kichwa cha familia, basi ndio maana wanashauriwa, mwanamke wako kitu ambacho hakipendi kifanye pembeni, asikione, usimfanyie hadharani, yeye atachukulia kama dharau, hatachukulia kama msimamo wako.
Ndio. Naye ni binadamu.
Na yeye ni binadamu, unasinyaa ndio.
Moyo wake ukitiwa chumvi unasinyaa. Kwa hiyo ni tukisema tuseme hivyo watasema wanawake wa siku hizi wanapenda usawa, wanataka haki sawa, ndio maana wanakuwa na dharau.
Yeah.
Lakini jamani, sio dharau.
Sio dharau.
Kuna tabia pia ambazo wanaume wanazifanya si nzuri kwa wenza wao, wanatakiwa waziache. Kwa sababu hata mwanamke si una chaguo, unaweza ukaamua huyu mwanamume mimi hapana, siendani naye kabisa.
Na hapana,
Karibu tuendelee.
na kingine ambacho naona sasa hivi kinafanya watu wasiolewe na kuoa ni vigezo vinakuwa vingi. Jamani, siku hizi kuna vigezo.
Kivipi? Hapo kwenye vigezo hapo.
Siku hizi kuna vigezo vimezidi.
Ndio.
Wadada.
Mpaka umeguna.
Mpaka nimeguna. Wadada siku hizi jamani, wanataka wanaume wenye hela. Kabla hujamuoa anakuuliza umejenga? Unafanya kazi gani?
Hebu yani wanataka wakute tayari umeshajenga. Mwanamume ameshajenga.
Umeshajenga. Ndio.
Kama Ayubu hapa. Nataka huenda tayari ana mjengo wake, ashajipata.
Una kazi.
Ndio maana yule wifi yetu akakubali kiulaini.
Kashaingiza ndani. Umeona? Mwanaume anauliza umeshajenga? Unafanya kazi gani baba?
Ujasiri anatoa wapi huyu dada? Hivi hawa dada wa siku hizi wanakuwaje?
Ndio unasema vigezo vimezidi mipaka. Anamuuliza mkaka umejenga? Sawa, ndio.
Unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani? Umeona? Unajua hata ile mwanaume
Una gari?
unajua mpaka mwanaume anastuka anasema, "Hey, hapa sasa nimekuja kuwa chumuleti ya familia fulani." Anaachana na huyo dada, anasema hapa sijajenga, sina kazi inayoeleweka. Mtu anakuambia kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Sina mke.
Huo moyo unao hata kama ni wewe.
Kwa hiyo maswali ya siku hizi yalibadilika, kwa sababu nakumbuka enzi za udada wangu ilikuwa unamuuliza unanipenda kweli, utanioa? Yani unamfanya yule mwanamume unabembeleza.
Unabembelea hata kama anakuolea kwao sawa, lakini sasa hivi
Mnataka mkute na nyumba tayari. Lakini nataka niwaambie kitu hawa wadada wa siku hizi. Ni hivi, kuna ule msemo unasema ukitaka mwanamume mwenye gari utakutana naye unapopaki gari lako. Huwezi kutembea kwa miguu ukakutana na mwanamume mwenye gari.
Haiwezekani.
Lakini kitu kizuri zaidi pia, hiyo nyumba angalau mkaijenge wote, mwanze kutafuta wote kwa pamoja. Ila naomba urudie tena, yani katika ile hali ya kutongozana, mwanamke anamuuliza mwanamume anayemtongoza sasa kwamba una gari, umejenga, unafanya kazi gani? I say.
Unakuta hata wamekaa kwenye mahusiano mwaka nahisi ni Parefu sana.
Mwaka ni parefu.
Parefu. Miezi 3. Mwanaume anamfungukia, anamwambia mimi kwa kweli sasa hivi sipo kwenye mahusiano ya kupindapinda. Ninahitaji nini? Mwanamke wa kufanyaje?
Wa kuanza naye maisha.
Ndio, wa kuanza naye maisha. Sasa anakuuliza, ehe, una nyumba? Una gari?
Kwa hiyo ukinioa tutakaa wapi?
Ukinioa tutakaa wapi? Unaona vitu kama hivyo. Badala yule mwanamke umeshaambiwa tayari nahitaji mwanamke wa kufanyaje? Wa kutengeneza naye maisha. Baada ya kuungana naye mfanye kitu, unaanza sasa mwanaume Unataka uvikute.
unataka uvikute.
Ndio hivyo unajikuta yule mwanaume anasema ah, kama ndio hivi bora nikakaa single.
Lakini kuna issue moja ilizungumzia hapa Mr. Ayubu akasema kwamba swala la gharama, wazazi wameongeza sana mahali, zimekuwa nyingi. Jamani, wazazi wapunguze hizo mahali, vijana waweze kuoa. Unakuta binti yake amependana na huyo kijana, ila kikwazo anakuwa ni upande wa mzazi. Ila kuna kitu umeongea umenistua zaidi Liki, iko cha kusema wanaulizia magari. Wakati mimi nilifikiri watu siku hizi hawapendi kuoana kwa sababu labda aliwahi kuumizwa sana nyuma kwenye mahusiano yake, umeona, lakini pia huenda hata ndoa ya wazazi wake au jamaa zake, ndugu zake alizoziona zina dhoruba nyingi, mateso, vipigo na dharau za waziwazi zikamvunja moyo huyu mtu.
Ndio, hata hicho kinachangia pia, hata hicho kinaweza kuchangia pia kwenye familia tunazotoka.
Umeona?
Watu wanatoka kwenye familia tofauti, unakuta mama ananyanyasika sana kwenye ndoa, anapigwa, analala nje, unaona.
Anapigwa na analala nje.
Sometimes hata wanaume pia, kuna wanaume wanaofanyiwa hivyo.
Eti Ayubu, Misri hapo amesema kwamba kuna wanaume huwa wananyanyaswa pia na wanawake zao.
Ndio.
Vipi wewe kwenye ndoa yako ushawahi kunyanyaswa, kupigwa na mke wako au usipewe chakula kwa wakati?
Yaani ambacho naweza nikakizungumzia kwamba wanaume wananyanyaswa katika swala zima la ndoa, sio kunyanyaswa ile ya kupigwa ngumi, si makofi, mateke. Hapana.
Kumbe ni ipi?
Kupigwa kupo, yani tunatumia ile indirect kwamba yani anaweza akatumia kigezo fulani, lakini kama ni kipigo kwako ukaondoka, kikakuuma.
Tena kikubwa, yes.
Sasa tunaposema kwamba vipigo kwa wanaume, unaweza ukamwambia labda naomba uniandalie labda suruali baada ya muda fulani, na naenda kwenye press, labda naenda sehemu. Ukifika pale unakuta hajaandaa chochote.